Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trend ndani ya klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na swala la usajili wa mchezaji anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Ifahamike ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa katika kiwango bora sana katika msimu uliomalizika wa ligi za hapa barani Afrika. Tukiongelea ligi za hapa barani Afrika, basi ifahamike Pape Ousmane Sakho wenyewe kule nchini Senegal wanapenda kumuita kwa jina la Sadio Mane kutokana na uwezo ambao kiungo fundi huyu ameweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Teungueth ambacho alikuwa akikitumikia. Ifahamike mchezaji anayefahamika kwa jina Pape Ousmane Sakho aliweza kukamilisha usajili wa kujiunga na klabu ya soka ya Simba Sports Club ama mabingwa mara nne wa Vodacom Premier League nchini Tanzania, na mchezaji huyu tayari ameshaanza mazoezi kama inavyoonekana katika video yetu. Ni mchezaji ambaye ukimwangalia kiumbo ni mfupi kama Miquissone, na kwa upande mwingine mchezaji ambaye yuko strong, yuko physical, ni mchezaji ambaye ukimwangalia ana mwendo, ana kasi sana, na ameweza kujumuika na kikosi cha Simba kule Morocco na tayari kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya wa Vodacom Premier League. Kwa upande wake, baada ya kujiunga na kikosi hichi cha Simba Sports Club, ameweza kufunguka na kusema kwamba amefurahia sana kujiunga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club kwa sababu anaamini ni moja ya klabu bora barani Afrika, klabu ambayo ina malengo chanya. Tukiongea malengo chanya, basi imeweza kuweka malengo ya kutoa vikombe vikubwa barani Afrika. Kwa hiyo mchezaji anayefahamika kwa jina Pape Ousmane Sakho ameweza kukubaliana na kikosi hiko, ndio maana ameweza kukubali kujiunga katika klabu ya soka ya Simba. Jambo ambalo limeweza kuacha watu mdomo wazi ni kwamba kiungo huyu baada ya kujiunga tu Simba Sports Club mapema ameweza kuanza mazoezi na kikosi cha Simba Sports Club kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya, msimu wa ligi kuu Tanzania bara, msimu wa Vodacom Premier League tukiongelea hapa, na msimu wa klabu bingwa barani Afrika na msimu ule wa kombe lile la Azam Federation Cup. Kwa upande wa Sakho, basi ifahamike ameweza kutoa rai kubwa kwamba anaipenda sana Simba Sports Club na anaamini itakuwa klabu bora kwake na ataweza kuifikisha mbali sana klabu hii. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona yuko serious anapokuwa mazoezini, ukimwangalia hacheki na mtu. Ni mchezaji ambaye kwa upande mwingine anatoka na jasho kubwa sana, akiamini kwamba kile anachokifanya basi ni kuipa Simba ubora ambao ilikuwepo nao. Ukiangalia mchezaji huyu ameweza kusajiliwa kama mrisi wa Luis Jose Miquissone, na ukiangalia hata takwimu zake katika klabu aliyotoka ya Teungueth ameweza kuwa na kiwango bora sana. Mchezaji huyu ndiye mchezaji bora wa Senegal katika msimu uliomalizika, msimu wa mwaka 2021 2020 2021 ameweza kuchaguliwa kuwa mchezaji bora wa ligi kuu ya Senegal. Kwa hiyo jicho la Simba limeweza kumuona mchezaji bora wa ligi kuu ya Senegal ndani ya kikosi chao. Lakini kwa upande mwingine ifahamike, Pape Ousmane Sakho ameweza kutoa tuzo ya mchezaji bora ndani ya kikosi cha Teungueth, na kwa upande mwingine ndiye mchezaji ambaye ameipa klabu hiyo mchango mkubwa wa kutoa kombe la ligi kuu ya Senegal. Ukiangalia ni kiungo ambaye ametengeneza nafasi nyingi, na mwenyewe pia kuna goli lake moja alishinda, na goli hilo lilikuwa mchango wa klabu ya soka ya Teungueth kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Senegal. Kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona katika ligi ya mabingwa barani Afrika aliweza kuwasha moto sana. Ukiangalia performance yake inaonyesha ni asilimia 80 kati ya 100 ambazo aliweza kuonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana kiwango kizuri, ameweza kuwasili katika klabu ya soka ya Simba na ameweza kuahidi mambo makubwa kwa mashabiki wa Simba Sports Club, akiamini kwamba kila kikombe ambacho Simba itashiriki basi itaweza kukipata. Dondosha maoni yako kwa upande wa ujio wa mchezaji huyu anayefahamika kwa jina Pape Ousmane Sakho ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Je, utaweza kuliziba pengo la mchezaji Luis Jose Miquissone? Kwa sababu kwa upande wa Chama kuna mchezaji Peter Banda, kuna Duncan Nyoni, wote wanatajwa kuwa mrisi wa Clatous Chama. Kwa hiyo Simba wenyewe wanakuambia wanafanya sajili bora baada ya kuwauza wachezaji wao wawili Luis Jose Miquissone na Clatous Chama. Dondosha maoni, una nini cha kumwambia mchezaji Peter Banda, mchezaji Duncan Nyoni na mchezaji huyu mwingine ambaye amesajiliwa siku ya jana na tayari ameshaanza mazoezi anayefahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho. Majina ya Sakho ni hatari sana.